Pango la Machomwe, tupo hapa kusini Kizimkazi Mkunguni. Salamu alaykum.
Wa salaam.
Nazungumza na mzee nani?
Juma Hamisi Musa.
Ambaye kwa mradi huu unaofanyika hapa kwenye pango ni nani?
Huu mimi kama ni msimamizi tu wa hii mradi.
Tulifahamu hili pango Machomwe. Pango hili lina maji, linatajwa kuwa na maajabu. Hebu tuelezee kwa ufupi.
Maajabu makubwa ya pango hili, kwanza lina maji mengi ya kutosha. Ingine kwamba maji yake hayapungui, hayazidi hata kama tuta pampu kwa Dar es Salaam, basi mwisho wake yanabaki kama yalivyo. Na alama tosha ya kwamba hayapungui maji, kuna sehemu ile jiwe lile pale, kijiwe hicho hapo kidogo. Kuna kijiwe hicho hapo kimechomoza juu, yani kama ni gauge ya kupima hayo maji kwamba hayazidi hayapungui. Kwa hivyo kama tuna pampu vyovyote vile, hata kama siku mchana miaka 100, basi bado yanabaki kama yalivyo.
Hatueni tutaipigia tuongee tu.
Kwa hiyo ina maana
Ehe, umezungumzia haya maji kwamba hayazidi
hayapungui, labda watu wa masika tunazidi kidogo tu, lakini kwa kupungua hayapungui.
na kwenye ladha ikoje? Maana linaaminika kwamba eneo kubwa ya sehemu ya Zanzibar ni bahari na maji, ukichimba visima wengine wanalalamikia maji chumvi.
Huwezi kuamini kama tunavyotakiwa sasa watu wajachukue maji kama drop bila kutoka kwenye nini, yapelekwe wape watu tu. Ladha safi kabisa.
Kinachofanyika hapa, tumeshuhudia mradi ambapo mama anatarajiwa kuwa hapa. Watu wanaoangalia wanataka kujua haya maji yatatosha kwa kusini au eneo tu ambako
Tunasema mpaka magharibi, si kusini tupu, mpaka magharibi.
kwa kisima tunachoshuhudia hapa.
Hii kabisa. Hatuna hofu ya hilo. Maji mengi mno.
Kabla ya hali hii ambayo mama anairasimisha sasa maji yaweze kuwafikia wananchi na ulivyoyasifia ladha yake jinsi yalivyo, watu walikuwa wanatumia kwa mambo gani katika pango hili?
Hii walikuwa wakulima wanalima juu hapo na kutumia kwa haja za matumizi ya kawaida tu. Baada ya serikali kuliona hili jambo, ndio wakatengeneza barabara na kuwapeleka wananchi ambao wengi, watumizi wengi ambao wako mitaani. Na tunatumia vijiji vitatu: Mkunguni, Dimbani na Kibuteni. Sasa hivi Kibuteni hatumii sana kwa sababu wana mradi mwingine kutoka Makunduchi. Kwa hiyo sasa maji yetu tunatumia miji miwili, Dimbani na Mkunguni. Kwa sasa kuna pump mbili, moja imekwenda kwenye tangi, moja direct ambayo hiyo direct ndio hii ya line mpya ambayo imetengenezwa sasa hivi kwa ajili ya kutumia matumizi ya kawaida.
Na nje hapo kwenye swala la utalii, kumekuwa na wageni wote ambao wanakuja kutembelea hapa, hawa watalii wa ndani wa nje?
Hawakuwa wakija kwa sababu hiyo njia ilikuwa chafu sana hiyo. Kwa hivyo hata kumleta mtalii mwenyewe utaona taabu kumleta.
Lakini sasa mama ameanza kufungua fursa, imekuwa sehemu hii ya kutoa maji kwa wananchi na mradi huu, lakini na barabara inajengwa. Una kipi cha kuzungumza sasa kwamba ndio tutarajia hayo?
Watalii tunawaomba kwamba waje wauone hii hali, kwamba na tunasema na bila shaka na wao watafurahia. Ndio hata maana kujengwa hizi, maana bali kwa tupate maji wananchi na watalii na waje walione hili jambo kwamba huku kuna mradi ambao kwa mama na kitu kama hiki kipo
Kuna taarifa kwamba haya maji yametumika na vizazi na vizazi huko nyuma, kuna ukweli juu ya hilo?
Kabisa, kwa sababu mimi na miaka kama 63 nimeona hivi hivi, na wazee wangu wameona hivi hivi. Kwa hiyo unasema madhami na miaka 63, wazee wangu sio miaka mingapi? Kwa hiyo na wao kutoka hali kama hii, kwa wanasema maji haya yatatosha kabisa.
Lakini mama, kitendo cha kuingiza katika mradi na barabara ndio hizo zinajengwa, una chochote cha kusema sasa? Kwa maana wako watu waliokulalamikia maji chumvi, lakini haya maji ya pango la Machomwe yanaonekana kuwa yenye ladha, maji ambayo hayana hata chumvi. Una kauli gani baada ya mama kurasimisha mradi wa kusambaza maji kwa
Sisi kwanza tunashukuru sana kwamba tunapata maji ya uhakika. Mradi haujafungua vyema mradi, pengine labda kwa kesho Mungu akipenda, tunasema sisi tumefurahia kia sana kwamba mradi umefunguliwa na wananchi wote ambao watu wananchi wa Kizimkazi Dimbani na Mkunguni wanafahamu maji haya. Lakini maji tutapata maji haya baada ya kufungua mradi, tunasema tutapata maji kwa uhakika. Mbele kupitia kwa mama ambaye ndio mama yetu, ndugu yetu, bajomba yetu ambaye atatusaidia jambo hili.
Tujalie sasa, hapa ndo unaonana naye mama, una maneno gani ya kumpa? Yaani hapa nilipo sasa tugeuze kwamba sio mimi mama, tujalie hapa ndo unamwangalia mama. Yaani mama
Mimi ni kuzidi kumpa shukurani. Mungu amzidishie uhai na ampe uwezo kwamba atuongoze Tanzania nzima, tukiwemo Wazanzibari ndugu zake wa Kizimkazi.
Ambayo hii festival pia imetuletea faraja kwa sababu hili moja huko nyuma kuna mambo ya skuli na nini yote tunasema katuletea mama, nyuma yake hatukuwa nayo haya. Kwa hivyo sisi tunamshukuru sana Mungu amzidishie imani zaidi ya mambo haya. Sisi na wenzetu ambao wako nje ya kijiji hiki, sio tuwavutia sisi hapa ina tuvutie sisi wa Kizimkazi, no, si mama wa Kizimkazi, mama ni wa Tanzania.
Jambo la mama, jambo la mama. Baada ya kusikia mazungumzo, nataka niwaambie siri moja. Kina cha maji hapa unaposhuhudia ni mita 5. Ukishuka kuna mita 7. Ukienda huko ndani Mungu ndo anajua. Si pa mchezo hapa. Ni hayo tu kutoka katika maeneo haya. Endelea kuwa nasi.